So unaweza kuona kile ambacho Tanasha Donna Oketch ameweza kukifanya, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho Diamond Platnumz kimekuwa kikimtamanisha sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana kwa sasa hivi ni moja kati ya wanawake ambao wanapenda kuonyesha vile ambavyo umbo lake ama mwili wake umekuwa ukicheza. So sasa hivi ni kama vile yupo mazoezi na kuhakikisha tu kwamba hata anapofika kwenye stage anakuwa mmoja kati ya wanamuziki ambao wangeweza kubamba katika stage, na kitu hicho hapo ndicho ambacho amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch. So Tanasha ni kama vile ameweza kuongeza kidogo shape na amekuwa akionekana sasa hivi akiwa na shape fulani kale amazing, na kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa kwamba vimeweza kuwadatisha watu wengi. Tumeona hata Juma Lokole amekuwa akiposti sana clip za Tanasha Donna Oketch, na hii yote si kwa sababu tu ameamua kuposti, bali kwa sababu ya vile ambavyo yeye amekuwa akivutia watu wengi, na hata kama ni wewe basi ungeweza kuona clip ya Tanasha Donna Oketch, basi ungetulia hata kwa dakika 2 na kuona yeye anafanya kitu gani. Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao wanapatikana kipande kile pale cha Kenya, na ameweza kufanya vitu vingi sana, ameweza kujitambulisha vyema na watu mpaka sasa hivi wamekuwa wakimpenda pia. So kitu hicho hapo bana, unaambiwa kwamba Diamond Platnumz pia amekuwa akidata kinoma noma kutokana na vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya. Kwa sababu lazima ujue tu kwamba Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch ni kitu na mzazi mwenza, ambapo wameweza kumpata mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Naseeb Junior. So unaweza kuona kabisa kwamba kila kitu kinaweza kuhappen tena na wanaweza kurudiana tena, kwa sababu inaonekana kuna matamanio makubwa sana ambayo yapo kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So una maoni gani? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza.